Bado dakika 15. Na hii pepa ndio inaamua maisha yako, unajua. Sitaki minong'ono, sitaki misonyo. Nadhani tumeelewana. Clear.
3 kwa 3 imeisha. Samahani mwalimu, naomba niongeze karatasi.
Hello.
Kaka, kiongozi, tajiri, Tanzania wani. Swala la kwanza M M, la pili hadi la nne UTI T I. Yaani nayo nafsi kama ndio jibu U T I Newton. Swala la tano, kampuni bora ya kubeti Paripesa. Paripesa. Swala la sita, balozi mpya wa Paripesa Yaya Toure. Yaya Toure. Yaya Toure. Sifa kuu ya Paripesa Odds kubwa. Na bonus mpaka 380,000. Odds kubwa, bonus mpaka 380,000. Paripesa. Swala mwisho, promo code ya kujiunga Leonardo. Leonardo.
Hello.
Galileo, Galileo, umetisha.
Hello.
We mtoto, kwa nini unasumbua kiasi hicho?
Kwa nini unamsumbua Tio tena?
Wewe, huyu sio mwanafunzi wa hapa, huyu ni mtoto wangu na ametoroka Mirembe, ananisumbua na mtafuta tokea asubuhi.
Huyu sio mwanafunzi?
Eh.
Mbona sura ngeni? Kwa katoroka Mirembe?
Eh.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ibra.
Ah, majina yanauma.
Nachoka baba yenu. Kama si mwandamu. Nachoka.
Eh? Kwa nini umetoroka udini? Hello.
Wewe vipi?
Jesus!
Safi. Mbona unachana hivi?
Si Ibra kanipa mistari.
Umeipenda?
Ndiyo baby, nimeipenda picha, asante.
Haya baby, kunywa maji. Baby, alikuwa anakunywesha maji?
Naam. Hapana, alikuwa aninyweshe. Nikisema baby, naomba uninyweshe maji na kiu, alikuwa anasema kama napenda maji niende nikasajiliwe Maji Maji FC.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku nikasema baby, tumeishi wote muda mrefu, naomba nikupeleke nyumbani ukamfahamu mama. Akasema wala usijali, mama yako namjua, alikuwa ni mshangazi wa mdogo wangu.
Jamani, baby pole.
Asante. Alafu baby, kuna siku yo mwanamke nilimsubiri usiku akulala nyumbani, nikampigia simu nikasema baby, uko wapi jamani, mbona nitesa hivi, huoni kama mimi nakupenda? Akasema huku umeme umekatika sioni.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante.
Alafu baby, hela unapata wapi?
Na
Maana unanunulia mawigi mazuri. Nilikwambia usijitese.
Aha. Bebi, wala sijitesi, simu yangu tu mtaji wangu. Bebi, mimi hapa ni mdau mzuri wa 888 beti. Kwa hiyo nikiingia tu kwenye hiyo hapo website ya 888 beti, napata hilo hapo gurudumu la ushindi. Nazungusha, nikishazungusha ule mshale utakapogongea pale, napata pesa bure ya kwenda kucheza avieta, kuendesha ndege. Si unajua ndoto yangu mi nilikuwa ni rubani. Alafu bebi, kuna siku huyo mwanamke alikuwa hanipi uhuru.
Be.
Kuna siku aliniuzi, nikachukua sumu ya panya, nilikuwa najaribu kujiua ili anitetee, labda nibembeleze nisijiue. Nikashangaa tu, nikafungua mlango, nikashangaa kaniangalia, nikajua ananibembeleza kwamba usijiue. Akasema, ah, nakuona msaga sumu, unajiandaa na show.
Habari mwanafamilia wa Rafiki Designs. Leo tupo site kwa mteja hapa, ona tuliyoyafanya sasa. Cheki juu kwanza hapo. Gypsum design hiyo. Cheki gypsum board safi kabisa. Tumetumia Turkish board, tumetumia panel zile ambayo ni design ya kisasa ndio imekuja Tanzania. Cheki inasindikizwa na light system. Lighting yetu imekaa kabambe kabisa kama unavyoona. Hii ndio sitting room yetu. Umeona inavyopendeza hivyo. Cheki ukutani huko. Hizi molding tumefanya kisasa, ukuta uko smooth kabisa, unavutia, umesindikizana na ukuta vizuri kabisa hii molding kama unavyoona. So kama nilivyosema, hii ni sitting room skimming. Angalia, lete hapa kwenye skimming hapa. Skimming safi kabisa. Yani smooth, mkono unapita haumii, hamna vikwazo vikwazo. Vyote hivi unapata Rafiki Design. Tunahakikisha mteja unavutiwa kabisa na muonekano wa nyumba yako, unaridhika, wewe na familia yako mnakaa vizuri kabisa. Karibu sana Rafiki Design. Na sasa hivi tuna punguzo la bei ndugu zangu. 10% ya bei imepunguzwa ili uone namna tunavyokujali mteja wetu wa Rafiki Designs. Rafiki Designs, interior story, exterior charm. Karibu sana.
Ah, kifo mwanangu kikikuamulia uchomoi.
Eh. Yaani imekuweje? Kwa sababu pale alikufa pale pale alivyogongwa au ilikuweje?
Yaani unajua yule jamaa si boda.
Eh, boda boda eh.
Sasa boda si unajua wana kawaida ile ya kunanii kuvaa koti hivi kwa ajili ya yani kujikinga na baridi.
Ah, nyuma mbele kwa ajili ya upepo.
Nyuma mbele, umeona hivi? Kwa ajili ya upepo, umeona hivi?
Eh, kabisa.
Sawa.
Eh.
Sasa jamaa alikuwa kavaa hivi hivi.
Sasa
Kwa akawa kapata ajali, akawa kazimia. Kwa wale walioenda kumuokoa wakakuta asikakaa hivi.
ah, kageukia hivyo eh.
Wakajua shingo imefanyeje?
Ime
Imejikunja. Kwa hiyo wakasema wamnyoshe, wakakizungusha kichwa mpaka huku mbele.
masiala bwana.
Wamemnyonga rafiki yangu.
Hizo stori bwana. Yaani wewe wameshindwa kuangalia hata miguu hivi imegeukia wapi kichwa.
Si haraka haraka ile kichwa spidi wamweke kichwa sawa, kumbe ndo wanamnyonga. Sauti ilisikika hivi.